Jela ya mapenzi, mapenzi. Prisoner, prison of love. Jela ya mapenzi, mapenzi. Prison of love. Jela ya mapenzi.
Umepajuaje hapa?
Kamila, mtafutaji achoki na akichoka basi ujue ameshapata huyo. Mimi nimeuliza pale nikaambiwa mmehamia huko.
Ah, karibu.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama,
Butua,
njaa haijaza.
unafanya nini hapo?
Wewe una macho eh? Wewe huna macho ya kuona ninachokifanya? Ah, nilikuwa nakunya. Nilikuwa nakunya. Kwani kuna ubaya gani mimi kunya? Eh? Kuna ubaya gani? Yaani wewe umekuwa mtu mzima gani? Mtu mzima kisheti usione mimi ninachokifanya. Hujui tofauti mtu akiwa anakojoa na akiwa anakunya. We nyama nini?
Kwa hiyo Butua, uliona choo huko ulikotoka mpaka uje umalizie haja zako hapa?
Wewe unanichagulia mimi pa kujisaidia? Wewe kama nani? Nyama tena. Wewe kama nani? Mwangalie sura, kaa chini. Wewe usinipangie. Usinipangie. Alafu endeleeni kunifuatilia. Endeleeni kunifatafata. Endeleeni tu kunifatafata. Lakini kitakachokuja kuwakuta hiki kidogo. Nitakachokifanya nikiona mnaendelea kunifuatilia, natembea nyumba nzima. Kojoe, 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 kojo kwenye mlango naweka kinyesi mba. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Kitu kademist naweka hapa mpira kama Chama magoli yake shia inaingia kama ingia fanatulia. Muuni hana maneno. Nifuatilieni. Mwangalie dada mwenye rangi mbili, nyama we. Tena mwambie mwenzio. Mfikishie. Mfikishie, sitaki kufuatiliwa. Anavyovifanya mi long time ago. Nishasema mimi 45 nimepita, 32 nimekaa pembeni, katikati na kaa mimi moja kwa moja, mbili, tatu naweka pembeni. Kwa kati na nyakati nazijua jinsi ya kuzitofautisha. Sitaki kufuatiliwa, niachwe kama nilivyo. Narudia tena, nyama we.
Nyanyasa, ndoto za mvua zinaleta faraja, lakini
Ah. Hii mbona hatari sana.
Yaani Kamila, mwenzako mwenyewe nimekaa kweli, nikawaza na kuskuti, nikaona kweli nimekukosea. Elele nikaongea pale siku ile, hata kama ingekuwa naambiwa mimi lazima ingeniuma yale. Kwa hiyo mwenyewe tu nimekaa nimeona sio tabia nzuri alokufanya ile. Ndio nikaona nije hapa kuja kuomba msamaha tuanze upya tu, kwa sababu na wewe umebadilika kweli tangia siku ile nilivyosema maneno yale, umekuwa tofauti. Naomba unisamehe Kamila.
Usijali, mimi nishakusamehe.
Unasema kweli?
Kweli, kuwa na amani, mimi nishakusamehe kabisa.
Basi mimi nafurahi kweli kusikia maneno hayo. Umeukonga moyo kwa sababu nilikuwa na stress. Ndio wote tunakuwaza, nasema huyu atakuwa amejisikiaje huyu. Maana nilichokaongea pale hata Mungu mwenyewe alinishangaa tu. Lakini kama umenisamehe basi mambo yatakawa yamekaa sawa tu. Ila kwa sasa hivi tuendelee na urafiki ule ule uliokaomba mwanzo ule. Ila jambo lako hilo naendelea kulifikiria mdogo mdogo, lakini mbele huko naona mwanga kutakuwa sawa tu. Acha nifikirie kwanza.
Haina hata haja kulifikiria. Mimi nishafanya maamuzi, tubaki tu kuwa marafiki. Jambo unalosema wewe utanifikiria, achana nalo.
Mbona umebadilika ghafla hivi?
Siwezi kukulazimisha kuwa na mimi, Chadi. Na ushaniambia kwamba tayari una mtu wako, mimi haina haja kukuingilia wewe.
Sawa tu.
Shikamoo dada.
Kuwa nayo pate yako. Ikaa dada, au nikuamkie kama unaona mali mjini hapa. Kwa hiyo wewe tangia jana uondoka hapa asubuhi nikakuagiza mboga. Umeenda umelala huko ndio rudi saizi tena asubuhi. Una maana gani? Kwa nini umenifanya nifunge mimi bila kupenda? Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa unisikii mpaka unatumia mijicho kama umebona na mlango hapa. Ehe, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule kwa shoga yangu.
Una uhakika ulikuwa kwa shoga yako?
Mm.
Mtume Rasuli. Shoga yako ndo ananukia hivyo? Unanukia mwanaume, unanuka kabisa beberu, mbuzi. Ah, ulikuwa kwa nani? Niambie vizuri.
Dada, mi ngoja tu nikwambie ukweli. Mi kuna yule mwanaume ambaye nampenda anaitwa Chibu. Kwa hiyo jana aliniambia tukakutane, nikapitia nikalala huko huko.
Ndugu wangu naruka na si yule Chadi huyu Chibu. Wewe una shida gani wewe? Eh? Hivyo wewe na mwili wako kwani hujionee huruma na magonjwa ulikopo nayo? Wanaume saba saba unataka nini jamani? Ndio maana unenepi. Mimi najitahidi kukulisha vyakula vizuri. Kuna nepa unenepi, kumbe wanaume saba saba maskini ya Mungu. Wewe umelisiwa hapo malaya. Mimi mbona siko hivyo? Mm? Ah, sasa tuachane na yote. Uliniahidi mwenyewe hela yangu. Maana nilikuwa nishaipigia mahesabu. Naomba hela yangu.
Mwenzio ile hela niliibiwa.
Wewe unasemaje wewe? Wewe mjinga nini wewe? Wewe sitaki masiara, naomba hela yangu. Umeibiwa, umeonga. Kwa hiyo inamaanisha hela ya maji, hela ya mboga yote umeibiwa. Ushaonga maskini ya Mungu. Si umejifunza kwa nani kuonga wewe? Toka ina nani? Mimi nilikuwa nimepiga meza. Sasa mimi hela ya maji natoa wapi jamani? Mimi nilikuwa nishapiga meza mingine. Ah.
Mdogo wangu, najua umeteseka kwa muda mrefu sana, lakini natumaini ya matatizo yote yanaelekea kwenda kuisha sasa. Na hivi sasa ninavyoongea, tayari nishapata mchongo ambao unaweza ukaniongezea hela muda wote. Kwa hiyo nadhani mdogo wangu nitakupeleka hospitali na utapona, utarudi katika hali yako ile ile ya zamani tulikuwa tunaishi, tunafurahi, tunaenjoy kila siku tukiwa tunaenda beach. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa kaka, lakini angalia, usitafute hela kwa njia mbaya, tafuta hela kwa njia nzuri, maana ugonjwa wangu ndio isiwe sababu ya kukuingiza matatizoni.
Ehe, vipi tena gengeni kwangu? Kama hela yako si wamekulipa? Ile siku mimi nimesikia kwamba wewe hela umelipwa na nimekuona unavyoipokea. Leo kimekuleta nini?
Shogangu bana, wewe naye si yashaisha hayo. Bado umeyashikilia tu. We Makonde bana, mimi najua usha flash. Sikia sasa, naona leo umeleta mzigo mpya, nyanya hizo, pilipili ndio semi, machungwa. Ila si unajua mwenzio, naomba basi unikopeshe vitu vya 2000 tu, tena hata si.
Ah, yaani mimi nikajua unavyokuja na eka eka siku ile nikajua hauna shida. Yaani hapa leo upate kitu. Wewe kunidai mimi kama unijui.
Yaani unakuja hapa nita nzima ulivyotoka tu watu wanakuja kunipa pole. Hey, pole wewe unakopa mtu kama yule. Yaani wewe leo unakuja na shida unikopesha, si upati kitu hapa, upati kitu.
Ah, Makonde jamani, mimi kazi unajua ni zero. Sasa sikia sasa. Mimi pale nyumbani shemeji yako yupo, afu ana njaa wewe shemeji yako ni kwa naomba hapo unipe dagaa, pilipili, nyanya oh. Nimesahau na nini shemeji yako anapenda? Ndimu. Au na kinazi. Kampikie dagaa wa nazi.
Yaani wanawake wa daa sijui mkoje sijui. Ndio mjue siku nyingine kwamba unapokuja unabidi undai mwenzio kiheshima, uweke hakiba. Kesho niweze kukosa wewe, mimi nikakusaidia. Sasa leo umekuja umeingia tumbo bibi wangu, yaani umeingia kwenye anga zangu. Utawajua wa Makonde wanadai vipi? Unataka nyanya za shilingi ngapi?
Hicho ndio kwa nimebakiza, sio kuongea ongea ama nimenyeza shilingi ngapi. Sikia sasa, naomba hapo nyanya za 500, dagaa, pilipili na nini? Ndimu, niwekee ndimu. Alafu shemeji yako unajua anapenda dagaa nazi wewe Makonde wewe. Bwana akiona dagaa nazi. He, hapo toa mi macho. Kakinazi kwa mbali.
Ah. Yaani unataja tu kama duka la baba yako eh?
Sawa, mimi nimekuelewa. Pesa yako yote ninayo. Tukutane pale tulipokutana siku ile. Hakikisha tu picha umezifuta. Sawa. Afande, kazi kwako.
Ndiyo, sisi tupo kwa ajili yenu, hatuwezi kuona mnanyanyasika hivi, mnadhulumiwa na wahalifu wanaleta dhuluma katika mambo ambayo sio ya haki. Tupo kwa ajili ya kutenda haki, na ndio maana nipo hapa leo. Kila kitu nitahakikisha kinaenda sawa.
Kumbuka hapo utu wangu nimeweka hatarini. Hakikisha kazi yenu mnafanya vizuri, maana ukikosea tu zile picha zangu zitapostiwa.
Madam, usijali, ondoa shaka. Hili ni jeshi la polisi, kwa hiyo ondoa shaka, kila kitu kinaenda sawa, kila kitu wewe niachie mimi.
Nakuamini afande.
Hapa nina taarifa nzuri kweli, najua utaifurahia tu kwa sababu wewe una mambo yako moyoni nikiendelea. Unavyokaniona hapa tayari nilishaongea na Kamila. Nilikenda kwao nikafuata maelekezo aliyokanipa, nimefika mpaka pale. Yeye mwenyewe akawa yana akanikaribisha ndani pale. Tukakaa tukawa tunaongea sasa. Ndio hivyo tukawa tumemaliza na hapa tunavyoongea mimi na wewe. Yaani Kamila na mimi tumerudi kwenye ushikaji kama zamani. Amekunjua roho na mimi nimekunjua moyo kibabe. Tunikiongea tu kama zamani sasa hivi anikinifanya kama mshikaji tu kama mwanzo.
Yaani katika siku uliokuwa na jambo la maana leo, yaani tokea tumekaa ndani humu kazi ya kugombana, lakini leo una jambo, yaani leo una kitu kuniita mimi, kuniweka chini dadako, kuniambia haya, we umekuwa sasa hivi. Sasa hapo unabidi ufanye tena hilo jambo la maana. Sasa hapo unabidi ufanye mchezo, unatoka kwenye urafiki unaenda hadi kwenye upenzi.
Hayo mbona tayari tushatupia nyuma hayo. Yeye mwenyewe amekubali kiroho safi. Amesema tu sawa tu washikaji tu kama zamani. Mambo ya mapenzi weka kushoto, baki na mchumba wako Makombo. Yaani kionekana nikimpenda kweli. Na levo kama naongea pale, alikuwa anamaanisha maneno hayo. Kwa hiyo yeye nikitaka urafiki, mambo ya mapenzi yatake tu.
Huyo amekudanganya, yaani ni kuogopa. Tukio ulinijibu vile ni kuogopa. Lakini mimi nimekutana naye yule. Nilivyokutana naye akaniambia kwamba wewe anakupenda na bado anakupenda na ataendelea kukupenda milele daima. Kama alivyo Adamu alivyompenda Hawa, ndio ilivyokuwa. Lakini niambiaje mimi nimuogope Chadi. Umeona? Ndio maana mimi nakuja kukuambia hivyo. Yule anakupenda. Yaani bado wewe tu.
Yaani pale mpira umewekwa kati. Yaani wewe pale unabidi uwe kama sako kunyunyiza tu. Na ukiona hiyo ishu ngumu, wewe niachie mimi. Si unanijua mimi kazi yangu? Mimi ndo si wakali. Mimi nakurekebishia mambo yako yanakuwa sawa. Mimi ndo dadako na mimi sitaki wewe upate vitu visivyo na maana. Nataka upate vitu vyenye msingi ambapo ukijenga familia inakuwa unaheshimika mtaani, ile kweli familia yetu.
Alafu wewe unajua hili swala nilipambania kweli. Hebu ngoja kwanza niulize swali moja hapo, lakini mpaka kando. Na niambie ukweli tu, nijibu cha ukweli. Hivi wewe Kamila nikimpenda kutoka moyoni au nikipenda hela zake?
Afu sasa hivi unataka kunivuruga. Yaani tumeanza vizuri unamaliza vibaya. Hayo mambo mengine wewe hayakuhusu. Wewe tuendelee haya yanayokuhusu. Habari ya mimi nampenda Kamila siri yangu. Wewe mwenyewe unampenda ile unasuasua tu.
Una njaa tu, yaani tamaa zimekuja moyoni kweli. Acha njaa.
Oya Cheusi, umeniacha ndani hujaniambia jambo lolote kuhusu kula, umekuja umekaa hapa. Mimi njaa inaniuma Cheusi, ndaishije bila kula?
Mpenzi wangu, humu ndani hamna chochote kitu, hamna chakula wala cha kupika.
Sasa unavyoniambia mimi hamna chakula au cha kupika, mimi nitakuelewaje? Nimetoka Kongo, nimekuja hapa Tanzania kwa sababu yako wewe. Sasa muda huu uniambie kwamba hamna chakula au cha kupika. Unataka mimi nife na njaa humo ndani au? Halafu nisikilize. Wewe nenda kakope huko unapokopaga. Mimi nachokitaka mimi ni ile tu basi. Sitaki mambo mengine.
Ha? Kwani wewe si mwanamume? Na wewe si una uwezo wa kutoka na kwenda kutafuta? Yaani umekaa tu hapa huna hata aibu eti yo nakula nini na kutegemea wewe. Sawa, mimi sijakukataa, mimi ndio nimekuweka hapa ndani, lakini kuna muda na wewe inabidi ushughulike kama mtoto wa kiume. Kuna vitu vidogo vidogo vya kujitolea, sio kila kitu cheusi cheusi. Ah, umekuwa mtoto bana.
Yaani leo kunipandisha sauti mimi Cheusi? Nilivyokuwa nimekuja ulikuwa unanidekeza kila kitu, oh mkongo mkongo. Muda huu umeanza nipandisha sauti hivyo. Alafu nisikilize neno langu la mwisho nili. Ukishindwa kunihudumia mimi, niambie mapema ndio nikatafute mwanamke mwingine. Babu, mimi damu yangu bado inachemka. Bado damu yangu ipo ngangari. Mimi sishindwi kumtafuta mwanamke mwingine nikae naye au aniweke ndani kwake. Oya, nataka nile mimi.
Basi sawa baba yangu, tusifikie huko. Mimi subia nikaangalia huko, hata nikope nje nikupikie ule mpenzi wangu.
Sasa hayo ndo maneno sasa mpenzi wangu. Cheusi sheri wangu. Na ondo ube manga mwana wa ma, yani safi ono nile nuibela ube manga mama ine ono. Adeo napendwa mimi na Cheusi.
Nakupenda mkongo wangu.
Nakupenda pia my wife.
Nimemkosa, ila nataka kukuhakikishia huyu lazima tumpate.
Nimeisha mimi.
Lazima tumpate. Kama unavyojua serikali ina mkono mrefu, haendi kokote yule. Huyu atazunguka zunguka, ila haendi kokote, lazima tumpate.
Njia gani yangu ninayopitia?
Siyatamani maisha ninayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe, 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 ah. Naona bora niende mbali nikatafute maisha, maisha. Wamenitenga, hawajali ninavyoteseka,